Hali gani mpenzi mtazamaji wa Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ, behind the camera one of the best shooter na muita Kani Boy, na leo nipo na vijana ambao wanaishi kwenye kijiji cha G1 na maana JE, ambao bana kuna msiba wa kijana wetu ambaye anafahamika kama Mwamposa, ila kwa majina yake kamili anaitwa Hasani. Ni moja kati ya vijana ambao tuliishi nao tu kama Nyarugusu, na leo hii wameweza kwenda kutuacha kwa siku ya leo, na hapa tupo na vijana wenzake ambao waliishi naye kwenye kijiji kimoja kama majirani zake, kama wadogo zake, na leo tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye, pia kuhusiana na alivyotuacha ndugu yetu, waliishi naye vipi. Basi tupo nao hapa kuwa na mimi pamoja mpaka mwisho wa kipindi hichi hapa. Mambo vipi kiongozi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Siku inaamkaje na imeendaje mpaka leo?
Siku hii imeenda vizuri ila tu tuna masikitiko ya kumpoteza kijana wetu.
Okay. Labda kwa majina kwa wale ambao wanakutazama kwa sasa hivi kupitia Drama TV, unaitwa nani?
Ya mimi kwa majina naitwa Muzazi ambaye anajulikana, lakini majina yangu ya nyumbani ni Moize ama Musa.
Kabisa. Moize. Kabisa.
Yaani hayo yote hayo ni majina yangu.
Kabisa. Okay, unaendeleaje kaka?
Fresh sana.
Kwema kabisa. Vipi kuhusiana na siku ya leo, uko umeamkaje mpaka sasa hivi?
Kwa leo niliamka vizuri ila na majonzi tu kumpoteza kakaangu. Yeah.
Okay, labda kwa majina kwa wale ambao wanakutazama kupitia Drama TV, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Botegaji Babu aka Mr. Mambo Mengi.
Kabisa.
Yeah.
E bana, leo tumekuja kwa pointi moja tu ambayo inahusiana na kijana wetu ambaye aliweza kutuacha, ambaye wanamuita Mwamposa kwa jina ambaye anafahamika zaidi sana. Hivi naweza nikawa kiupande wenu nyinyi ni kama vile nani kwake ama mna uhusiano gani wa kifamilia wewe na yeye?
Hatuhusiani chochote kile kwenye familia ila ni ndugu wa kijiji.
Kabisa.
Yeah.
Labda kiupande wenu kwa jinsi mlikuwa mnamuona kaka yenu, labda alikuwa ni mtu mwenye umri wa miaka mingapi?
Kama sikosei anaweza kuwa yuko na 25 na 6 kama sikosei. Yeah.
Labda kiupande wako wewe tuseme Moez, labda alikuwa akijishughulisha na kazi gani ambayo ulimtambua nayo hapa kwenu Shehe?
Yeye alikuwa anajishughulisha na kazi ya ualimu zaidi sana.
Okay.
Kwa gisi mimi nilikuwa namuona.
Kabisa.
Yaani ualimu ndio ulikuwa kazi yake kabisa.
Okay. Bana ameweza kututoka na ningependa kujua ilikuwa ni lini ambayo mlipokea habari ya msiba wa kaka yetu?
Ilikuwa ni leo asubuhi. Leo asubuhi ndio nilipokea taarifa kuwa amepotea ama tuseme amefariki. Nilihuzunika sana kusikia hivyo.
Ni kweli kabisa. Labda kiupande wako aliyekupa taarifa ni moja kati ya wanafamilia ama uliona posti afu ndo ukaamini moja kwa moja?
Pia niliona posti na tuna grupu letu la G1.
Okay.
Afu wanatumaga matukio mle ndani, afu ndo nikaona.
Kabisa. Poleni sana.
Sawa, tumeshapoa.
Kabisa. Labda kiupande wako ulivyopokea taarifa ya ndugu yetu kuweza kufariki, labda kiupande wako ulichukua hatua gani kufika eneo la tukio ama ulikaa kwanza kusikilizia kwanza kutokuamini taarifa?
Nilikaa kwanza kwa sababu taarifa ilikuja kipindi nipo mazoezini. Yeah, taarifa ikanifikia, nikaona posti. Nilikuwa sijaamini ila nilipotoka zoezini kuja nyumbani, ya nikaaminia kweli. Ya niliumia sana. Sana tu.
Hivi siku gani ambayo ilikuwa ni ya mwisho kuweza kuonana na marehemu kabla ya siku hii hapa aliyofariki?
Mimi kama mimi naweza kusema kuna siku fulani tulikuwa tunacheza mpira pale, akaanza kuniambia sijui dogo, mimi nataka nikue wakala wako kifupi. Wakala wako kibolu.
Yaani agenti wako.
Yeah, ndo mara ya mwisho hiyo.
Labda na wewe kiupande wako mzee wangu, labda ilikuwa ni siku gani ya mwisho kuweza kusikia sauti ya marehemu na kuweza kumuona kabisa?
Mara ya mwisho ilikuwa ni siku ambayo tunatoka kucheza mechi. Ilikuwa ni CDH na nani na The Boston ya Etro kule. Ya baadaye asubuhi hiyo mechi tulifungwa. Ikafika asubuhi nikaonana naye mida mida jioni tena mazoezini nikamuona sasa ndo nikapiga naye story moja mbili tatu nini, akanielekeza jinsi mtu anaishi hivi na hivi moja mbili tatu. Ya ndo ilikuwa mara ya mwisho. Ya.
Labda kiupande wenu, labda sababu ya kifo cha kijana wetu kuweza kufariki inaweza ikawa ilipelekewa na nini zaidi sana?
Kama posti si tuliona ni mguu. Ya, ndio.
Bana, labda na wewe upande wako una taarifa nyingine tofauti na hiyo, labda sababu ya kifo chake?
Hamna, sababu ni hiyo hiyo ya mguu tu.
Kabisa. Labda kwa kupooza ni siku ni toka muonane naye ni kama muda gani hivi?
Ushakuwa muda mrefu sana.
Muda mrefu. Ina maana labda aliumwa mguu kwa muda kadhaa kama vile wiki mbili, wiki tatu.
Hamna kabisa. Mimi kwangu mimi nakuja kusikia habari siku hizi mbili tu.
Siku mbili tatu. Ina maana hata hizi siku za nyuma mlikuwa mnasikia kama dalili zote za mguu kuuma, labda ni siku hizi tu.
Ya, mimi sikuwa sijui kabisa. Yaani nilikuwa sijui chochote kile kwa sababu nilipata taarifa hapa hapa leo hivi siku ya kifo ya. Asante sana.
Labda kiupande wako, hivi ilikuwa ni kauli gani ambazo utazimisi kwa marehemu kijana wetu ama kaka yetu ambaye anamuita Mwamposa ama Hasani, ambazo mlikuwa fanya mkikutana lazima muambiane kwa vikutaniana, kucheka pamoja, kuweza kufurahi pamoja? Labda akikutana na wewe kama jinsi ndugu yetu alivyosema hapa, alikuwa anamwambia kwamba kazana na mpira, mimi nitakuwa ajenti wako. Sawa. Labda kiupande wako ni kauli gani ambazo utazimisi kwa marehemu kijana wetu ambaye anamuita Mwamposa?
Ya, ni kauli nyingi sana tu. Mojawapo ni hiyo ambayo ilizungumza mjamaa hapo. Ya, hata mimi aliwahi kuniambia kauli kama hiyo. Mimi nitakuwa ni kiongozi wako, nitakuhusisha nini na nini, nitakununulia vifaa vya mpira. Yaani vitu vingi tu alikuwa ananielekeza. Ya, ndio maana nakwambia ni vitu vingi nitavimisi kutoka kwake. Ya.
Bana, labda kiupande wenu mnaweza kuwa na taarifa yoyote kuhusiana na hali ambayo alikuwa ameshaichukua, labda alikuwa ameshaanza kunywa pombe wala vipi?
Ye hamna hayo masuala ya kuwa anajihusisha nayo. Ila si unajua mtu kama anaishi kwao anakuwa anatumia ile kidogo kidogo. Vitu kama na hivyo. Na yeye alikuwa yupo kwake, hakukuwa tena kwao. Vitu kama na hivyo.
Vipi kuhusiana na familia, aliacha familia, labda mke, watoto?
Ya, ndio aliacha mke nikizaa na watoto kama wanne kama sikosei. Ya.
Alikuwa ameshakuwa baba wa familia mategemeo.
Ya.